Sijaisikia na najua tu dadangu aweza kafanya ujinga kama nao.
Anajiheshimu.
Maana najua kujiheshimu kwake ndo kwangu mimi. Yeye akijiheshimu ananiheshimisha na mimi pia.
Unahakika anajiheshimu.
Akifanya ujinga kama na huu inakuwa kwamba ananishusha na mimi nidhamu. Ananishusha, yani ananishushia heshima kwa watu.
Sasa kushiaje wakati anaonekana ni wewe, ni yeye sio wewe.
Wewe nani yangu ulimuita sasa dadangu.
Dada yako. Sio mke wako.
Hata kama wewe pale dadangu zaidi ya mke wangu yani.
Yeah. Eh.
Wewe pale dadangu sawa, naweza nikasema kwamba kuna maisha mengine ya kuwa na mke na afu kuna maisha mengine ya kuwa na, yaani kuna dada afu kuna mke. Wote ni watu wangu wa muhimu. Ila wanasemaga kwamba damu nzito kuliko ndo kama hivyo.
Yuko maji. Kwa hiyo unataka kutuambia dada yako hajaposti chochote mtandaoni, yani ilikuwa siku za kumchafua tu dada yako.
Ya kama hivyo. Mimi namjua.
Unamjua? Anajiheshimu.
Sana.
Lisimalo lipo kama lipo linakuja. Leo tumekuletea mkali sana. Unamfahamu? Jamaa sasa hivi katoa jiko hizi nne, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Watu wakaenda nyumbani kwao. Mimi sasa kuambia ndio sasa hivi ndio wasanii sasa hivi wametrend hapa nyumbani kwetu kuchukua mwanamke na kumpeleka kwao. Mimi simjui, utamjua mwenyewe, anaitwa Mtama baba. Ingia tu kuone. Anaitwa NYAG D. Baba inakuwaje baba? Inakuwaje baba?
Fresh kama kawa.
Mzima? Siku.
Mnyama.
Mzima zima.
Yeah.
Baba tumekusikia sasa hivi wewe ndo mwenye chemba za wanawake.
Ah, blaza. Sijakuelewa unajua.
Nasikia wewe sasa hivi ndo unaoa wanawake wa watu bana.
Kawaida mbona?
Kawaida.
Yeah.
Sasa hivi wanawake wangapi?
Mimi sina mke.
Mwanamke.
Mke wangu yupo Marekani hivi.
Tumesikia ulipelekea wanawake moto wanne. Sasa hivi wote walifika nyumbani tena wengine wakafukuzwa, inakuwaje?
Sasa niulize wako wapi?
Na?
Niulize wako wapi?
Sio tutaambia kama uko wapi?
Si ndo nimekuambia sasa uniulize. Naanzaje kukuambia hujaniuliza?
Yeah.
Uniulize wako wapi? Nitakujibu. Niulize.
Utanijibu. Usiwapo nyumbani lakini.
Hamna.
Unakia kweli?
Uhakika upo?
NYAG D.
Yeah bro.
Wewe ni mkweli.
Mimi mkweli.
Mwanangu, ujamaa na skendo kubwa sana. Mwanangu, vipi sasa hivi una kwanza wewe kama NYAG D una watoto zako wangapi?
Mimi dada zangu.
Yeah.
Mimi na dada kama 7 hivi 8.
7 8. Sasa hivi kuna skendo kama kuna dada yako baadhi ya hao saba kwa kuna mtu kama sijui kama walitrendisha kama sijui amejirusha nini, inakuwaje hiyo?
Blaza, mimi dada yangu aweza kafanya ujinga kama nao.
Yeah.
Yeah.
Una hakika dada yako anaitwa sijui kama Nandy, sijui kama kuna trend, kuna skendo zimetrend eti Nandy kajirusha nini, watu wanaona vitu mtandaoni sijui nini. Sasa tulipomuita alijikana, wewe kama kaka mtu hiyo skendo ulisikia kule nyumbani?
Sijaisikia na najua tu dadangu aweza kafanya ujinga kama nao.
Anajiheshimu.
Maana najua kujiheshimu kwake ndo kwangu mimi. Yeye akijiheshimu ananiheshimisha na mimi pia.
Unahakika anajiheshimu.
Akifanya ujinga kama na huu inakuwa kwamba ananishusha na mimi nidhamu. Ananishusha, yani ananishushia heshima kwa watu.
Sasa kushiaje wakati anaonekana ni wewe, ni yeye sio wewe.
Wewe nani yangu ulimuita sasa dadangu.
Dada yako. Sio mke wako.
Hata kama wewe pale dadangu zaidi ya mke wangu yani.
Yeah. Eh.
Wewe pale dadangu sawa, naweza nikasema kwamba kuna maisha mengine ya kuwa na mke na afu kuna maisha mengine ya kuwa na, yaani kuna dada afu kuna mke. Wote ni watu wangu wa muhimu. Ila wanasemaga kwamba damu nzito kuliko ndo kama hivyo.
Yuko maji. Kwa hiyo unataka kutuambia dada yako hajaposti chochote mtandaoni, yani ilikuwa siku za kumchafua tu dada yako.
Ya kama hivyo. Mimi namjua.
Unamjua? Anajiheshimu.
Sana.
Lakini mara kwa mara mbona anaenda Kigoma bila hata kuaga.
Ah, kitu cha kawaida blaza, si hela. Wewe ukijisikia tu kama kuna sehemu unataka kwenda kuspend maisha unaenda bwana.
Kuna kipindi anaenda Kigoma bila hata kuaga familia, na tukasikia familia inaenda kumchukua, ikaenda kumchukua kwa nguvu kule.
Familia gani ilienda kumchukua kwa nguvu?
Familia ya kwako wewe.
Una uhakika?
Sina hakika, lakini taarifa ambazo zina uhakika.
Ndio maana nimekuuliza wewe una uhakika?
Ina uhakika.
Uhakika gani?
Kuna kipindi alitoroka nyumbani akatoka zake Kigoma.
Wewe ukisema eti kama inakuwa mimi sikuamini, kwa hiyo niambie kwamba nilimuona ndio useme. Ukisema hivyo mimi nakuwa nakuelewa, alafu nakuuliza ulikuwepo na nani?
Kuna baadhi ya marafiki zake tumesikia hiyo skendo wamejiposti. Inakuwaje hiyo mwanangu?
Ah, hayo ni mambo ya wanawake, kwa hiyo usiniulize sana kuhusu huko. Nafikiri nimekujibu mengi kuwahusu. Kwa sasa hivi tu tunaweza tukaingia kwenye mada nyingine sasa.
Sasa vipi unatarajia vipi dada yako kurudi nyumbani kwake? Sasa hivi wanadai arudi nyumbani kwake. Unajua tena bofu mtu anadai sasa hivi ampelekee chombo chake nyumbani.
Akijisikia aje amchukue. Yeye kama ni kila kitu kashafanya, kwa hiyo anaogopaje kuja kumchukua? Yeye kama yeye ni mke wake. Kwa hiyo akijisikia aje amchukue, yupo nyumbani pale muda wote.
Kwa nyumbani.
Yeah.
Upo ridhaa.
Yeah. So mimi nikosaje uliza?
Wakati yeye pale aliamua akaolewa mali akatoa kila kitu akafanya, kwa inakuwaje anashindwa kuja kumchukua mke wake?
Kwa hiyo vipi sasa hivi toka Grand Music sasa hivi upo kwenye kundi gani?
Ya mimi kwamba kuna brand fulani suni inaitambulisha inaitwa Vijana wa Hovyo Brand.
Vijana wa yaani mna kila kiovyo ovyo yani.
Wa Hovyo Brand. Ya kila kiovyo, wewe unajua si vijana wa hovyo.
Yeah.
Kwa hiyo hivi suni kuna brand fulani tunaifanya inaitwa Vijana wa Hovyo Brand. Hivi suni tu tutajua wasanii mmoja mmoja. Kama hivyo.
Bosi anaitwa nani huyo?
Bosi bado hatuwezi tukamweka public maana bado kazi haijaanza. Akiwekwa nani kazi ikianza atawekwa public kama mnavyotaka nyinyi. Mtamjua tu, msijali sana.
Sasa mwanangu, vipi unapotuambia kwamba sasa hivi una lebo ambayo sasa hivi itakutambulisha siku hizi? Vipi chanzo cha kutoka Grand Music ilikuwaje?
Chanzo cha kutoka Grand Music ni kwamba mimi sijatoka.
Ulitoka.
Kwamba tu nimestopisha kikazi ya. Sijatoka.
Wewe kuna kosa ambalo ulifanya kwenye kundi?
Kuna kosa fulani nimefanya. Nikisema kwamba kuna kundi ambao ninatambulisha, sio kwamba natambulishwa. Natambulisha.
Yeah. Unatambulisha kundi yako.
Ya. Kwa hivi suni mtaijua. Mimi niseme tu kwamba mkae kwa kutulia sana. Hivi suni tu tunatambulisha kila kitu kitakaa public mtajua. Ya.
Nikupe unonko.
Niambie.
Historia ya kiuzushi kidogo.
Uliza tu nakusikia.
Kazi ya KNP na Nyago unamkubali nani?
Kati ya nani na nani?
KNP na Nyago Beberu kwa kuimba unamkubali nani?
Mimi niseme kwamba wote yani.
Wote nakubali.
Kwa sababu wote wanafanya kazi moja, na alafu siwezi nikasema kwamba huyu hapa na huyu wakati kazi moja wanafanya na wote wapo. Yeah.
KNP na KD unamkubali nani?
Wote bwana. Wewe unataka kunichonganisha na watu wangu vipi? Jaribu kwanza kuleta watu wengine wa nje, sio watu wangu karibu.
Hivi samahani kidogo nikuulize tena swali lingine ya kizushi mwisho mwisho. Vipi ukiwa na mke pale nyumbani kwenu, hivi kitu gani ambacho unataka mke wako akifanya?
Usenge usenge tu kumdharau mamangu waga sipendi, kudharau familia yangu tuseme.
Unataka mwanamke kudharau nani? Kudharau mama yako. Sasa mama yako akileta mikwara mikwara anabidi apigwe mitama chini.
Akae kwa kutulia anakuja kuniambia mimi, sio kwamba naenda kumgusa mamangu. Yeye kama nani?
Yeye kama mke wako.
Ndio kusema nini sasa?
Nikusema sasa anamkosoa.
Anamuita nani?
Anamwita mama.
Kwa nini amguse?
Mama mkwe si mama yake.
Kwa nini amguse?
Akimkosea anamkosa nini? Anampiga mtama. Yeah.
Poa, ajaribu siku moja mimi naua. Kwa sababu mimi nimeishi na mamangu sijawahi kumshika. Yeye nani anaanza kumshika mamangu kama nani?
Mwanangu huyo anaitwa NYAG D. Bani jamaa sasa hivi alikuwa na skendo kubwa sana. Ameoa wanawake wanne nyumbani kwao na kuwafukuza wote. Amebaki mmoja tu. Na isitoshe kuna skendo kwa trend dada yake Nandy wa Kempo, dada yake wa jamaa. Eti alikuwa alijiposti, lakini jamaa amekataa eti ni ilikuwa taarifa za uzushi. Dada yake akafanya mambo kama yale, amejiheshimu, anajiheshimu sana. Mimi sina mengi ya kusema, bali ulikuwa nami Kasco Boy Popo Bawa, sauti ya sababu. Ukitaka kuniita mimi mkwara, mkwarenge, baba, mimi sina ziada. Nyuma ya kamera ni Ikuru Mbembe Toele. Bye bye.